Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Nimekuwa nikiona akimpambania msanii fulani kufika kwenye nafasi ambayo leo yupo, si mwingine ni my big brother Almas Mzambele. Kikweli ni muda mrefu sana mimi nilipoteana naye na leo niko naye hapa, nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki na of course anaujua muziki vizuri sana kwa sababu amekuwa akimsimamia msanii ama wasanii kwa muda mrefu. Kuna mengi sana yanaendelea kuhusiana na wasanii wetu hapa nyumbani Tanzania, lakini pia hata kiwanda cha muziki pia nadhani unafahamu pia kuna mengi sana yanaendelea. My big brother Almas Mzambele, mambo vipi?
Yeah. Bana poa poa.
Karibu sana.
Shukrani.
Wakati nakuona nikasema Almas amekuwa mtu wa system nini? Maana Almas umebadilika kabisa eh. Mambo vipi lakini?
Bana poa ndugu yangu.
Maisha yanaenda?
Fresh.
Ndugu yangu, rangi ipo, yani wanasema kama si mafuta basi ni pesa ipo ambayo inang'arisha ngozi na nini.
Niambie.
Mambo yanaenda.
Fresh.
Na ndugu yangu, naomba niseme umenenepa sana bwana.
Shukrani.
Eh? Michongo inasemaje?
Shukrani sana. Michongo inaenda kama kawa.
Karibu sana.
Asante sana.
Bosi wa mabosi wote.
Boss of all bosses.
Okay, hivi kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa nini wewe ni bosi wa mabosi zote?
Hiyo swaga tu ndugu yangu. Jina tu ile.
Ah, so, okoto lipo ukiona hivyo.
Hiyo ni nickname. Eh?
Okoto lipo.
Sio mbaya, sio mbaya, sio haba.
Okay.
Angalau tuna siku zinasonga.
Okay.
Napata pata kidogo kitu, sio mbaya.
Okay, that's good. Sawa. Wewe ni moja ya watu ambao mimi naweza nikasema ni chachu ama ni moja ya watu ambao wamefanikisha kuwafikisha wasanii fulani kwenye nafasi ambazo leo wapo. Kuwa manager wa wasanii ni kitu ambacho unajivunia nacho sana mpaka sasa.
Yes. Yeah, najivunia nacho. Unajua tumetoka mbali na hii game.
For sure.
Tumetoka mbali sana. Yaani mimi na almost kama miaka 15 nipo kwenye industry.
15.
Yes, kwa hiyo naijua in and out.
Okay.
Nimeanza huko Wasafi mpaka nikaja huko Konde Gang, nikawa Bana Music, then baada nikaja nikawa Konde Gang, kwa hiyo naijua sana.
Yeah. Okay.
Yes.
Game inakudai ama au wewe ndiye ambaye unaidai?
Hapana, kwa mimi binafsi game hainidai, ila mimi naidai.
Okay.
Kwa sababu nishaifanyia mengi makubwa, lakini income ni kidogo.
Okay.
Kutokana na unajua mapito, unajua kuna watu ambao unafanya nao kazi lakini wengi wengi wanakuwa ma selfish.
Okay.
Kwa hiyo hivyo.
Okay. Umefanya kazi na wasanii wengi, A-list wakina Diamond, umetoka pale Wasafi, Konde Gang, lakini pia hapa katikati kuna record label ulipita nayo na kwa namna ambavyo nikikukota hapo nasema kuwa umefanya kazi lakini game unalidai na wasanii ambao unafanya kazi nao ni selfish na nini, wana ubinafsi. Na tukisema ubinafsi ni mtu kwamba anajipambania upande wake tu.
Yes.
Hiyo iko hivyo kwa wasanii hawa ambao umefanya nao kazi wewe, na unadhani kwa nini imekuwa hivi?
Haipo kwa wote. Before wakati nafanya kazi na Diamond hakukuwa kuna shida ya kipato. Yaani mimi na yeye sijatoka kwake au hatujatofautiana kwa sababu ya kipato.
Kipato, okay.
Kwa sababu mimi kule nilichokuwa nakipata au nilichokuwa nalipwa kilikuwa kinastahili kulingana na kazi ambayo nilikuwa naifanya. Nilikuwa nalipwa hela fulani ambayo mimi nilikuwa nimeridhika nayo.
Okay.
Na ilikuwa ni hela ambayo inafaa kabisa kwa kijana wa Kitanzania.
Yeah.
Hela ile nilikuwa nalipwa nilikuwa naona kama sio mbaya.
Okay.
By the way hata sikutoka kwake kwa sababu ya kushindana kwa ajili ya pesa, ila kulikuwa kuna vitu tu vilitokea then mimi nikawa nime nani, lakini baada ya hapo nikawa Bana Music. Bana Music, tuseme mkurugenzi wa ile alikuwa bado hajasettle. Yaani hakuwa ni mtu ambaye ana ule utayari wa kufanya kazi ile serious.
Okay.
Alikuwa bado kama ana masiara mengi, kwa hiyo sikuweza kuendelea naye pia. Ambaye mkurugenzi wake alikuwa Baraka the Prince.
The Prince, yeah.
So baada ya hapo nikatulia kidogo, then nikaingia Konde Gang. Konde Gang tumefanya ambacho tuliweza kukifanya. Lakini mwisho wa siku hakuna mafanikio. Yaani ni sehemu ambayo kama watu tulikuwa tunapoteza muda tu. Kwa sababu ukiwepo pale, mimi nachokiona pale, faida ya walioko pale ni kupata mademo na jina. Lakini hakuna wanachoweza kupata. Hakuna anayepata mwenye anapata hela pale. Hakuna hela, hakuna hela, hakuna nini. Kwa hiyo siku zinazidi kwenda, unapoteza muda, unapoteza yani vitu vingi vinakupita na siku zinaenda na umri unaenda.
Okay.
Kwa hiyo nako mimi nimeamua ku nani, yes.
Okay, okay. Hapo ndo ubinafsi unapozungumzia sasa.
Yes, hapo ndo kwenye uselfish sasa ulioko hapo, kwa sababu unaona kabisa kuna kipato kinaingia, kuna mtu huyu anapata hivi, anapata hivi, lakini anajijali yeye tu, lakini yeye anainvest sana kwa wanawake. Sasa mtu wa design hizo Huwezi kufanya naye kazi na mkafika mnakotaka kwenda. Lakini pia sio msikivu, yani ni mtu ambaye huwezi kumshauri na yani ni machino, anajua kila kitu, yani ni wale watu wajuaji sana, wanajua kila kitu. Ogopa sana kufanya kazi na mtu ambaye anajua kila kitu, yani mjuaji. Wale watu wajuaji sio watu wazuri ambao unaweza kufanya nao kazi na mkafika mnakotaka kwenda. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Hapa tunamzungumzia mkurugenzi ama founder wa Konde Gang Harmonize, right?
Yes, yeah.
Okay, ni mjuaji sana.
Ni mtu fulani machino, mjuaji, anajua sana. Yani yeye anaamini kila kitu anajua.
Okay.
Lakini watu wa aina hiyo ni watu ambao mara nyingi huwa wanasumbuliwa na uwezo mdogo wa kufikiri, labda elimu ndogo, yani hivyo ushamba, yani hivi vitu vitatu ndo ukiona mtu anakuwa mjuaji sana, yani machino sana, anajua kila kitu, anajifanya anajua kila kitu, anakuwa anasumbuliwa na hivyo vitu vitatu.
Okay. Okay.
Yani uwezo mdogo wa kufikiri, elimu yake pengine ni ndogo, lakini na ushamba.
Okay. Sawa. Ukisema hivyo najua kuna watu hapa sasa watakuwa wanaunganisha dots. Hiki ambacho nakizungumzia selfish ama ubinafsi, inawezekana pia ikawa ndio sababu ya watu wote waliotoka kwenye record label, tukimzungumzia labda Ibra na wasanii wale managers Mjerumani, lakini pia nasikia sasa hivi hafanyi kazi hata na Jembe. Ni nini ndo selfish, ubinafsi upo hapa?
Yes, unajua chanzo cha kuna mwenzetu mmoja alikuwa anaitwa Mjerumani.
Yeah, Mjerumani.
Jina lake halisi ni Beauty Mali, lakini alikuwa anatumia username ya Mjerumani kwenye social media zote. Ni manager Mjerumani, nafikiri mnamfahamu.
For sure.
Yeye pia ametoka kwa sababu hizo hizo tu, kwa sababu alikuwa anafanya kazi, anainvest mpaka pesa zake kwenye kitu cha mtu mwingine na hapati chochote. Yani yule ni dada ambaye alikuwa anatumia mpaka hela yake ya mfukoni ambayo anaipata katika njia zake nyingine.
Okay.
Lakini record label haijamlipa, hana chochote alichotoka nacho wala alichopata kupitia record label.
Okay.
Huwezi amini mpaka hata anatoka mtu manager kama yule ambaye ndio yeye ndio alikuwa official manager wa Harmonize. Hakuwahi kumiliki hata gari hata IST aliyoipata kupitia Konde Gang.
Okay.
Huwezi kuamini kitu kama hicho. Sasa huyo ni Mjerumani.
Okay.
Lakini kwa Mchopa
Kwani Mchopa si anakula raha na mpenzi wake sasa hivi? Kwani naye ametoka Konde Gang?
Yeah, Mchopa ashatoka Konde Gang. Mchopa sio one of the Konde Gang members. Ashatoka, anafanya mambo yake, anafanya mishe zake. Yeye naye pia sababu ni hizo hizo. Unajua Chopa ametoka Konde Gang kwa sababu kama mbili. Kubwa mbili. Lakini sababu ziko nyingi, lakini kubwa ni mbili. Kwanza moja, Chopa amekuwa akitumia pesa yake nyingi nyingi ambayo anaipata kwenye mishe zake nyingine huko mtaani, anakuja kuzitumia Konde Gang, na pale alipo hata pasenti zake hapewi. Mara ya mwisho alikuwa anamdai Harmonize kama milioni 5 tu hivi ya pasenti yake, ambayo ni show show zilikuwa nyingi nyingi zilifuatana kama Mwanza, nafikiri ilikuwa sijui na Mwanza na hizi za CCM hizi. Alikuwa anamdai kama milioni 5, jamaa hajamlipa hela yake. Inatokea event sehemu fulani, Chopa anakata tiketi kwa pesa yake ya mfukoni, anaenda kwenye event, lakini Harmonize hajali yote hayo wala hawazi kama huyu jamaa anatumia hela yake inabidi nimrudishie au nimpe pasenti yake ili ajilipe huko umo kwa umo. Kwa jamaa akaona hapa anapoteza muda. Lakini kingine, Harmonize ni mtu ambaye hashauriki. Kwa watu wenye akili nyingi kama Chopa hawezi kukaa na mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo Chopa aliamua kutoka na yeye, anafanya mishe zake tu sasa hivi, ana biashara zake huko Zanzibar. Iko hivyo.
Okay.
Kwa upande wa Boss Jembe, Jembe unamfahamu, Jembe ni tajiri. Jembe ni mfanyabiashara. Jembe amekuwa mjini hapa au amekuwa na hela nyingi hata kabla ya hao unaona wasanii ambao unawajua wewe, kabla ya kuwa na Harmonize, kuwa na mtu yeyote, Jembe ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo Jembe alikuwa anamsaidia Harmonize, sio kwamba Harmonize anamsaidia Jembe. Kwa hiyo Jembe alikuwa anasaidia pale, kwa hiyo amesaidia mpaka alipoona yeye inatosha. Kwa sasa ni kama anafanya biashara zake tu nyingine, ana nani na ila kikubwa ni kwa sababu nafikiri hata yeye anaona kabisa huyu dogo sio mtu ambaye mnaweza mkakaa mkafanya jambo. Anaona kabisa kwamba Harmonize ni mjuaji alafu ni selfish pia. Kwa hiyo hawezi kuwa mtu watu kama kina Jembe hawezi kuwa na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo naye mwenyewe ameachana naye, anafanya biashara zake. Kwa hiyo kama unaona Harmonize yupo tuna watu wake wengine wengine ambao yani wanamfanya sasa hivi anakuwa anaonekana kituko tu. Yaani unajua kuna vitu hata anaongea kwa mtu mwenye akili ya kawaida huwezi kuongea vile. Kwa hiyo yani anawafanya hata wale alionao sasa hivi waonekane kwa na wao hamna kitu kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa sababu hao watu ambao walikuwa kidogo wanaweza kumudu, kumwambia hiki, kumwelekeza, wengi wametoka.
Yes.
Wewe ni mmoja wa watu wa karibu sana ambao umefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Ningependa nifahamu kwa sababu Chopa ameondoka na deni lake pia anadai kama milioni 5 na hizo ambazo tunazijua. Maybe kuna nyingine ambazo hatuzijui.
Yes.
Wewe naye unamdai Harmonize?
Yaani mimi sitaki hata kusema. Yaani unajua kuna vitu vingine vinatia hasira. Unajua unafanya kazi na mtu kwa makubaliano fulani, lakini makubaliano yanakwenda ndivyo sivyo, yanakiukwa. Kwa wengine sisi ilibaki tu kwamba sasa hapa, kwa sababu huyo mtu unamfahamu na sio kitu, tuna biashara zetu mtaani ambazo tunazitegemea zinatuendeshea maisha yetu. Kwa basi unakuwa naye tu kwa sababu kama nilivyokuambia, kuna watu unaweza kukaa sehemu unatengeneza jina au kukaa sehemu unatafuta connections na watu. Kwa hiyo mimi kwa Harmonize sijafaidika chochote, sijapata kitu kwake chochote. Sijafaidika na chochote wala sijapata chochote isipokuwa tu mpaka kuwepo mpaka ya hivi nilivyotoka ilikuwa tu ni kwa sababu ya kutengeneza connections tuna watu wa fulani fulani kupitia yeye. By the way nimepata, ingawa sio nilivyokuwa nawaza au ambavyo inatakiwa kuwa, na yote pia ni sababu ya yeye, kwa sababu Harmonize huwa sio mtu ambaye anapenda aone wewe ukifanikiwa. Yani hata mafanikio ya Chopa leo yanamuumiza sana. Yani ni mtu ambaye hapendi kuona mtu akifanikiwa, hasa watu wa karibu yake. Yani kama nilivyokuambia ni selfish. Kwa anapenda yeye awe yeye. Kwa anataka wale wote wanaomzunguka wawe na maisha magumu, na maisha mabovu, wao wanaishi kwa kumwomba tu yeye pesa. Yani ukiwa na tatizo umpigie simu bana na umwa akutumie labda siku 30 ukanunua dawa. Yani sio mtu yule ambaye anaweza akakuwezesha au akakutafutia hata mazingira, akutengenezea mazingira. Unajua mtu unaweza usimpe pesa, lakini ukamtengenezea mazingira yeye kupata pesa kupitia watu wengine, kupitia wewe, lakini akapata pesa kwa watu wengine au akafanya deal fulani na zikaenda kupitia wewe. Yeye sio mtu wa aina hiyo. Yeye ni mtu ambaye mtu wa kuziba. Yeye anataka kila kitu umuombe wewe. Yani wewe umuombe yeye. Iko hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki hata kuongea na yani ninachomdai, maana nikianza kupiga hesabu hapa
Ni pesa nyingi sana ambayo unadai.
nisije nikalia hata kwenye interview wakati vitu ambavyo vishapita tukifanya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa tulichokifanya chochote mimi na yeye, kwa nilipomfikisha, kwa tulipofikishana, kile ambacho alitakiwa kunilipa mimi, namwachia Mungu atanilipa kwa mbele ya safari. Ila mimi na yeye iko hivyo, yeye anafanya mambo yake, mimi nafanya yangu, kila mtu anafanya yake.
Okay.
Yes.
Sisi wanaume unajua ni watu ambao tunahifadhi sana. Ni watu ambao kwenye sura zetu tunaweza tukaonyesha tuko na furaha, tunatabasamu na nini, lakini kwenye mioyo yetu tunajua nini ambacho tunakipitia. Mimi nikikusikiliza
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.